Wanafiki. Mbona Msimbazi mnakaa nazo? Niliwahi kusema wallahi wa billahi wa tallahi Simba anacheza finali. Nilisema sikusema? Nilijua sikujua? Mchambuzi gani anaweza kufanya assessment ya mpira kwenye nchi? Wewe nionyeshe mmoja. Yupi?
Ndio.
Hawa. Hawakusema Simba tunampa asilimia 30 hao. Hawakusema Simba tunampa asilimia 25 hawa wanafiki. Hawakusema. Leo wanasema fluke. Kama walikuwa wanatoa asilimia, kwa nini pia wasitoe asilimia kwenye fluke? Walitoa asilimia za fluke. Acheni nao wanafiki hawa. Acheni nao wazandiki hawa. Acheni nao washarati hawa. Sio watu wazuri kwetu hawa.
Wameanza kuleta uadui sasa, wazi wazi wameonyesha.
Moja niwaambie wana Simba, dhambi ya ubaguzi. Kuna muda lazima tusimame katika hiyo staili.
Wamewabagua Simba au wamewabagua wachambuzi.
Leo tusiwakumbatie, tuambie ukweli hawa. Tufike mahala tuwe tunaangalia huyu nani cha pesa unafanya naye interview, huyu nani bipo unafanya naye interview, kwa sababu mnatumika. Kuna muda mwingine kuna vyombo vinatumika vibaya.
Vinatumika kwa ajili ya kumponda mtu.
Leo tafuteni wachambuzi wawili. Ukimuondoa yule Makonde aliyesoma Jemedari Saidi,
Ila wengine
ukimuondoa yule ndugu yangu yule alotoka Mbeya, katoka Mbeya na yule
Huruma
sio Huruma bwana, unanitajia Huruma nani yule bwana wewe?
Naona msemea.
Iko mashine moja itakuja kichwani, inaongea vizuri, inampa heshima mpira.
Ndio.
Jeja Mbangile
Yes. Ukiwa mwandishi wa habari, ukiwa mchambuzi kwenye swala la football, kama unafahamu uwezo upo na kama unafahamu fluke ipo, toa asilimia kwenye mpira, toa heshima kwenye Simba. Leo hii Simba anakwenda kushiriki katika mashindano haya, hakuna mwandishi wa habari aliyejua ukubwa na ubora wa Simba ambaye aliyekwenda kushiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo Simba Sports ndio timu pekee ambayo ina ingizo la wachezaji wengi. Sikiliza nikupe hapo na kufundisha kitu. Ina wachezaji wapya 13. Wachambuzi wengi wakaenda kudili na namna ambavyo Simba walivyosajili na kuingiza ingizo jipya wachezaji 13. Lakini wachambuzi wa kufanya assessment ni wachezaji wa aina gani Simba ambao wamewasajili? Wangefanya assessment wasingetoa asilimia 30. Leo Simba wamekwenda kumsajili Jean Charles Ahoua. Tunamleta katika nchi MVP wa Ivory Coast.
Kuna wenzako baadhi walikuwa wanambeza John Charles Ahoua licha ya kuwa
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo bwana.
kwa statistiki kubwa.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo.
Au unawaambiaje ambao wanamsema John Charles Ahoua?
Sio vizuri? Simba wakaenda kumchukua Mukwala. Mukwala tunamchukua MVP ya wapi? Wa Ghana. Sio umeelewa vizuri? Kuna mchezaji ameongozwa anaitwa Pimpin Kamara. Tunamchukua ni goalkeeper wa timu ya taifa ya kwao. Maana yake wao waandishi wengi na wachambuzi wengi walikwenda wakastiki kwa namna ambavyo Simba alivyoingiza wachezaji wapya wengi, lakini hawakustiki Simba wameingiza wachezaji wa aina gani? Laiti wangeenda kufanya assessment ya aina ya wachezaji ambao Simba wangewasajili, wallahi wa billahi wangesimama katika upande wangu wa kusema Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Sugu Ambokile ameenda mbali zaidi akisema
Bwana achana na habari za Ambokile bwana, wewe vipi?
Sasa Kisugu na
Ambokile nani?
ligi kuu ni bora kuliko
Wala tuje watu wa sharati sisi.
ligi kuu bora kuliko shirikisho.
Sawa?
Unakubaliana naye?
Sasa ndio akili zake zimemtuma. Na leo itangazie dunia watu basi. Ligi ya bara na ligi ya Zanzibar, ligi ya Zanzibar bora zaidi. Timu yao mechi tatu, mechi mbili huko wameingia finali kwa kulia. Timu ya Ambokile. Wewe unataja jitu la Yanga lile.
Sawa, basi Kisugu, natamani kulisikia ili kutoka kwako, na wengi sana waliligusia kidogo, niliona katika waandishi wa habari wakubwa. Nilikuwa natamani kujua wewe swala la Simba kutinga fainali, tumeona pongezi mbalimbali, lakini hatujaona pongezi ya rais wa vilabu vya Afrika kusimamia. Hii ina maana gani kama rais wa CAF Patrice Motsepe ameweza kuipongeza timu yake ya Kaizer Chiefs baada ya kufanikiwa kuingia katika Champions League msimu ambao unaofuata. Yeye kanini kashindwa kuipongeza Simba baada ya kuingia fainali. Hii inaleta picha gani? Au wewe unaona vipi katika tafsiri hii kwa maono yako?
Pongezi sio lazima. Kwanza tunashukuru wale wote ambao waliotupa sisi pongezi Simba. Na watu wa maana sana waliotupa sisi pongezi, tunawashukuru sana.
Ndio.
Nimeona kwenye kurasa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ametupa pongezi. Kama ulivyosema, Rais wa Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF Motsepe ametupa pongezi.
Naam.
Mimi naamini kwamba watu wao kwa ukubwa wao unatosha kabisa sisi kwetu kujidai.
Kwa wale wamewakilishwa na yule pia.
Kwa hiyo wao watu wengine hatuna sababu ya kuona namna kwa nini fulani akutupongeza. Kwanza hatutaki.
Hamtaki. Sasa watu wanajiuliza tarehe 25 itakuwaje, na lazima viongozi wote wanabidi wawe pale, wanapaswa wote kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wa hiyo mkondo wa pili wa fainali.
Hao waliotupongeza inatosha.
Itakuwaje kwa rais wa vilabu kama ameshindwa kutoa pongezi hizi fupi, na yeye ni Mtanzania ambaye anasimamia hapa hapa Tanzania moja kati ya klabu kubwa ambayo nyinyi mna wapinzani wakubwa wa kwenu.
Mashindano haya, mwenye mashindano ni Motsepe. Aniyepanga utaratibu wa bingwa kukabidhiwa kikombe chake ni Motsepe. Kwa hiyo mimi naamini tusubiri utaratibu utakapofika.
Sasa watu wanauliza kwa nini?
Wakati utakapo nini wadia. Kwa hiyo wao CAF ndio watapanga utaratibu.
Ndio.
Na niwaambie tu, moja katika vilabu ambavyo vinastahili kupongezwa sana ni Simba Sports. Klabu zinazostahili kupongezwa sana ni Simba Sports. Leo hii ndipo labda niwaambie kitu kimoja kidogo. Kila mmoja alikuwa mistake anasema anacheza fainali. Hakuna fainali yoyote duniani uliposikia fainali kombe likakosekana kuwa uwanjani.
Ndio.
Wewe mpaka leo katika kuona shirikisho barani Afrika fainali Tanzania ngapi zinafanyika?
Kwa mimi nimeshuhudia fainali ambayo moja bado sijaishuhudia, lakini nimeona moja ambayo ni ya Young African dhidi ya US Muhaji.
Ipi? Kwa hiyo tunakubaliana ilikuwa fainali, si ndio?
Ilikuwa fainali ndio.
Sasa mimi nataka nikupe ofa wewe. Uliliona kombe uwanjani?
Kwa mkondo wa kwanza linakuwaga
Sijakuuliza mkondo, nisikilize. Twende taratibu. Usiruke hapa tachi. Twende taratibu. Iko fainali duniani inakosekana kombe?
Inategemea na utaratibu wa Afrika sasa hivi ambao umewekwa.
Sikiliza swali mwandishi. Wewe unaponihoji, hawa watazamaji wako pia wanataka kusikia kitu kutoka kwako. Mimi unaponiuliza, watazamaji wako wanahitaji kupata jibu kutoka kwa nani? Kwangu. Nami nikikuuliza, watazamaji wanahitaji kupata jibu kutoka kwako. Swali, umeshawahi kushuhudia duniani fainali haina kombe uwanjani?
Nimeshuhudia Young African.
Ni fainali hiyo?
Ni fainali. Iliandikwa ni fainali ndio maana wamecheza. Kwa nataka kuniambia nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kwamba mnacheza fainali hapa Tanzania.
Leo hii watu ukiwauliza Simba, niulizeni mimi, je, fainali ya 1993 kombe lilikuwepo? Nitasema ndio.
Na mlikosa hapa hapa nyumbani
Sawa, kombe lilikuja.
Lilikuja.
Tarehe 24 marudio ya hayo mashindano, kombe litakuja ikuja. Mtuambie huyu mnaosema kacheza fainali huyu, mlishuhudia kombe nyinyi vijana wa Instagram?
Tuliona kwenye TV.
Na mtaendelea kuona hivyo kwenye TV, labda mtaona fainali ya kombe la Muungano.
Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa fainali, mlicheza hapa hapa, ulikuwa ni uwanja wa Uhuru zamani. Kwa miaka hiyo, kwa historia tuliopata, si wengine tulikuwa bado. Mkalikosa kombe kwa mikwaju ya penalty kwa historia ambavyo tunavyoona. Sijui mlifungwa
Tulifunga goli 2-0, sio penalty.
goli 2-2. Yes. Sasa hivi mnakuja na mnacheza timu ambayo bora imezoea fainali na inaijua utamu wa ile kombe, na nyinyi mnatamani ule utamu muupate. Unafikiri RS Berkane ulivyowaona kwa tathmini yako, Mnaweza kukompiti nao licha ya kwamba malengo yenu yashapita, sasa hivi mnaona kabisa mna nafasi ya kuchukua hilo kombe.
Labda tachi nikwambie kitu kimoja tu. Leo tunakwenda kucheza fainali na Berkane.
Ndio.
Bila kufanya assessment yote lazima ukiri kwamba Berkane ni timu nzuri. Hilo Simba tunakiri. Na ndio maana kupitia ninyi lazima niwaambie wana Simba tuna kazi ya ziada kufanya kuona namna ambavyo tunawahi kuchukua ubingwa. Niwape usia mdogo tu. Kwa sababu nilikuwepo, nilishuhudia nikiwa na akili timamu na utu uzima wangu. Tunalikosa kombe dhidi ya timu ya Stella Abidjan ya Ivory Coast.
Stella Abidjan. Naam.
Moja ya sababu kubwa iliyosababisha lile kombe sisi kulikosa, moja ambayo mimi naamini tulikuwa overconfidence.
Kwa mnajiamini kwa sababu mnachezea nyumbani.
Tusirudie makosa haya.
Naona sasa hivi naye inawapa jeuri kwa sababu mnarudi Benjamin Mkapa.
Tusifike mahala kwa sababu tunakuja kumaliza mechi nyumbani tukawa na overconfidence. Lazima tuwe na confidence lakini si overconfidence.
Zungumza na wachezaji sasa, kama ulivyozungumza mara ya kwanza.
Bipo tunakwenda kucheza mechi ngumu. Yawezekana kwenye historia toka Mungu alivyoitengeneza dunia hii ikaundwa timu ya Simba Sports, hatujawahi kucheza mechi ngumu kana kwamba tunakwenda kucheza nao dhidi ya AS Berkane.
Ndio. Kuliko ile ya mlofuzu kwenda group stage.
Ugumu wa namna mbili. Moja, tunakwenda kucheza na watu ambao tayari wameshakuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini pili, tunakwenda kucheza na watu ambao wana msaada wa kutosha kutoka kwa wapinzani wetu, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Usiume meno, sinasema mimi. Sinasema mimi. Wewe unauma meno ya nini?
Kuna watu wanaumia na maneno yako.
Niwape kumbukumbu wana Simba. Mwaka juzi wakati tunacheza na Berkane, video zipo. Yuko mmoja kiongozi anaongea na wachezaji wa Berkane, njooni tutakupokeni na msaada mkubwa tutakupa. Kama mtu ametoa msaada Alhamisi, maana yake huyu ana uwezo kutoa msaada Ijumaa. Haya maneno lazima tuyazungumze, wana Simba wayajue.
Ili kuhakikisha Simba anakosa kombe. Ndio.
Ziko video huyo kiongozi anaongea na wachezaji wawili wa AS Berkane, mmoja akiwa Tuisila Kisinda.
Simtaje tu Kisugu. Haitakuwa ajabu.
Lengo na nia ni kuwakumbusha wana Simba juu ya fainali tunakwenda nao dhidi ya Berkane. Ili tuchukue kikombe hiki, tunahitaji wana Simba tujitoe. Tujitoe kwa hali, tujitoe kwa mali. Tukiwa tayari katika hili, sisi tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Ubingwa hauwezi kuchukuliwa kwa maneno ya kwenye kahawa.
Twende Kisugu. Waambie, waambie.
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa maneno ya kwenye mabaa haya.
Sasa hivi mmepunguza kilimilimi, mnataka vitendo.
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa sababu ya kupiga stori kwenye vijiwe. Tukitaka kwenda kuchukua ubingwa lazima tusimame kwenye vitendo ili Simba awe bingwa wa shirikisho barani Afrika.
Na wewe unaonyesha vitendo, unaenda hadi South.
Twende kwa bibi zetu,
Morocco inawezekana.
twende kwa babu zetu, twende akina Sheikh Sharif bin Daus, twende.
Na kumwamposa.
Twendeni kwa kina Mwamposa hawa ili Simba awe bingwa. Juzi nilikuwa nimempigia simu ndugu yangu Sharif bin Daus, niko Durban, namwambia Sharifu, vipi, tunahitaji kwenda fainali. Firdaus, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu shahidi katika kauli ninaitoa. Sharifu aliniambia, Kisugu, usio na wasiwasi, Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Alilitabiri toka mwanzo hili. Na wewe ulitualika na tukafanya hilo jambo lako.
Nikamwambia ataendaje? Akanambia piga kuruhu Allahu 107.
Akanambia ukimaliza piga Suratul Fatiha 107. Alafu akaniuliza mechi unacheza saa ngapi? Nikamwambia mechi unacheza saa 10. Akanambia piga kula a'udhu birabbil falaq mara 7. Peleka nia yako muombe Mwenyezi Mungu Simba anakwenda finali.
Alikupa dua, alikupa mbinu.
Nina kila sababu, sina sababu ya kuficha katika hili, kwa sababu Muumba mbingu na ardhi analijua. Mimi namtafuta Sheikh Sharifu na kwenda kwake, na kwenda. Na nitakuita nyinyi waandishi wa habari wakati nakwenda, kila mwana Simba, kila Mtanzania ajue maana yake niko katika kuwainikiza na wao, kama kuna sehemu wanahitajika kwenda waende. Nimwambie dadangu Mama Doris, bibi kama yupo aende kwa bibi.
Mama Doris.
Nimwambie kakangu Jimmy, yeye ni muumini, yeye ni mchungaji, asimame kwenye dua na sala, japokuwa yuko mbali ya nchi, nje ya nchi. Botswana dua kwa Mungu inafika. Leo niwaambie tuwe makini sana wana Simba na waandishi wa habari hawa. Hawa kazi yao wanataka content tu. Wao wanakuja katika maswali ambayo wanakuja sijui nani, sijui Makonde, sijui Mdengereko, sijui chuma cha Rufiji, sijui cha nani. Tuachane na mambo. Tu focus Simba kuipeleka kwa bingwa kwenye nchi hii. Hawa watakuja kutucheka na kutugeuka, kutuletea maiki zao, kutuliza siku ulikuwa unazungumza yakwaje? Huu si wakati wa maneno, huu ni wakati wa vitendo.
Kuna maadui Kisugu.
Pamoja na nyinyi waandishi.
Sasa sisi tuna maadui gani?
Kwa nyinyi ndio mnapeleka maiki, nyinyi wachezaji wa Simba wanaitwa takataka. Nyinyi mnapeleka maiki.
Mimi hatujafanya hivyo, wengine walipeleka.
Utauma meno.
Wengine walipeleka.
Sema. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, mimi maumivu nimeshakutana nayo. Maumivu ya fainali najua. Watu walipoteza uhai, watu walipoteza mali zao, watu walipoteza nafsi zao. Mohamed Hussein, unaniangalia eh? Najua una furaha lakini sisi tunahitaji kombe. Shomari, nendeni mkaandike historia ambayo mtakuja kukumbukwa milele kwa milele mpaka Mwenyezi Mungu anaichukua dunia yake juu ya Simba.
Itakuwa fahari kwa
Yusuf Ali Kagoma, Hamza, wakati huu wa kwenda kuwekewa sanamu Msimbazi na kukumbuka kana kwamba sanamu ambalo nilikuta juzi Oliver Tambo ya kumkumbuka namna ambavyo alivyofanya kwenye nchi ya Afrika Kusini. Historia itawakumbuka milele kwa milele. Najua tuna wachezaji shupavu, tuna wachezaji ambao wanajua kupambana jasho na damu. Wanajua niliwapongeza na tutaendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri waliotufanyia Durban. Lakini bado hatujamaliza kazi.
kazi bado ipo. Kwa sio mchezo kaka.
Bado hatujamaliza kazi.
Na katika moja ya uchambuzi wa
Ndugu yangu mmoja Bwana Ngwame aliwahi kunambia, mwenyewe anapenda sana kuniita kaka Bwana Ngwame, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari. Wana Simba tuhitajika kubweteka, tunahitaji kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika. Ina wezekana.
Ina
Wezekana.
kama haiwezekana nani alaumu?
Hakuna haja. Ina moja katika vilabu ambavyo mwaka huu vimeweka rekodi kuwanyanyasa Waarabu ni Simba Sports. Mechi 6 Simba kapoteza 2 tu.
Na mmeka rekodi.
Alafu leo mnakuja Barakale. Barakale hajafa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Shida sio kushinda, shida kuzuia magoli mengi.
Niipongeze sana serikali ya Mama Samia. Ndio hii hapa Double S.
Yes. Kwa nini naipongeza serikali ya Mama Samia? Imekwenda kutengeneza, kuna kitu kinaitwa Wizara ya Michezo. Baada ya kutengeneza ikawapa watu makini, watu shupavu. Mzee wetu Paulo Magamba Kabudi yupo pale, lakini ukimgusa Kabudi pale juu, chini unamkuta Mwinjuma AK mwana FA, moja katika wamba wanaopambana kuhakikisha Simba anacheza fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwinjuma mwana FA.
Na alikagua uwanja jana.
Guys, Simba bingwa wa shirikisho barani Afrika.
Simba bingwa.
Simba
Bingwa wa shirikisho barani Afrika.
wanasema nyewe mtaingia kama underdog, wao wataingia kama mabingwa.
Simba bingwa wa shirikisho barani Afrika. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo.
Mzuie tu zisifike 4 kama wenzenu.
Moja katika vilabu ambao wanaweza kupata goli 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Kumbe Mzee Mtito anakuambia watacheza nje na ndani.
Mnalia eh? Mbona mambo?
Kisugu, naomba nikuache upumzike, naomba uzungumze na watu ambao wanatamani
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari.
kusapoti.
Lakini nizungumze ukweli, katika moja ya watu ambao walipata bahati ya kwenda South Africa ni mimi. Niwapongeze sana Watanzania waliokuwa kule Afrika Kusini. Kiukweli wamefanya kazi kubwa. Ndugu yangu Samu Kumaro kutoka Johannesburg, ndugu yangu Mzaramo mwenzangu jina nimesahau kidogo kutoka Durban. Ni watu ambao waliojitokeza, waliosimama imara, walitupa support ili kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri, hususan dhidi ya Stellenbosch. Haikuwa mechi nyepesi, haikuwa mechi rahisi. Watu walipambana kwenye damu na jasho ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda fainali. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Afrika Kusini kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri waliofanya, hususan dada yangu Mama Isihaka pale. Ni mama mmoja ambaye yuko Durban lakini anapika vyakula vyake. Unajua mimi niko Afrika Kusini nimepiga maharage na bamia.
Umeenjoy chakula cha nyumbani.
Kwa hiyo niwapongeze sana, bado tunaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Ndugu yangu Sharum, mtaalamu wa kuuza makava ya simu pale Mbeya, najua yuko vizuri, yuko sawa sawa. Tutasimama kwenye dua na sala. Wewe mbona unachukia mimi nataja ndugu zangu? Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, tuendelee kushirikiana inshallah, tuendelee kupambana. Mwaka huu Mungu ikimpendeza, Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika.
Hapa shukrani mabosi zako.
Nawashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu Ken kutoka Nigeria kule, na anajua kwamba mimi ndugu yake nina dhamana ya kwenda Morocco. Aliwezesha watu tukaenda South Africa, lakini kesho nitamtumia passport afanye mambo, watu tuende zetu wapi? Morocco. Moja katika sehemu muhimu ambao wana Simba wanatakiwa kuwepo wanajeshi wa kupigana nje ya uwanja ni Morocco.
Wanalo na vurugu.
Hawa ndugu zetu waliokuwa United States of America, hawa ndugu zetu waliokuwa Kingdom, hawa ndugu zetu waliokuwa Botswana, hawa ndugu zetu waliokuwa Nigeria, hususan wana Simba, wakae wakijua wanajeshi wa kweli kwenda kupigana nje ya uwanja Morocco, wanahitajika waende mapema. Wao wanaweza. Hii ndio slogan ya Simba kwa nguvu moja. Inakuwaje nguvu moja wewe uko Marekani, mimi niko Tanzania? Maana yake kusapoti kwenye jasho na damu. Mimi najua dada yangu Arima hana mashaka kutoka Maryland atasapoti katika hili ili kuhakikisha mimi nakwenda wapi? Morocco. Dada yangu mama wa DMI, Mama Doris, najua atapambana usiku wa mchana kuhakikisha kwamba mwamba anakwenda wapi? Morocco. Wanaweza. Jana nilikutana na kakaangu Kiombo wa NBC jana, na moja katika watu wenye maana, watu ambao wako vizuri, wako sawa sawa, Kiombo wa NBC.
Ana mbambamba.
Wako wengi, lakini namzungumzia Kiombo wa NBC wa Samora. Sasa yule mwamba mimi najua na naye tumesalimiana, akaniambia kaka nitafute. Atakosa mimi kunipeleka Morocco? Mimi Morocco naenda.
Imeisha.
Wadau wa Simba watatu tu.
Nyie mwendi bure.
Morocco kunahitajika hela shehe.
Yala anaenda bure wasafiri.
Dola peke yake umekosa dola 600.
Na wale wanaenda wanasafirishwa.
Sasa wewe fikiri yako Ken kutoka Nigeria zinamshinda dola 600.
Swala dogo kwa.
Idrisa kutoka Uswizi.
Nimeisha.
Ila goli.
Godi anapanda boti. Godi jana analia eti kwa furaha kuingia fainali.
Na mwalimu.
Ila niwaambie, mmenikumbusha kitu. Waandishi wa habari, Jumamosi nimeongea na bosi Kaisire na hili tangazo waandishi wa habari wote Tanzania, Jumamosi saa 4 tunakutana Magomeni. Deusi Kaisire atakuwa kashatoka Kahama kashakuja. Tunakwenda kwa Kishata Mtaa Mwalimu Yanga kwenda kuchukua milioni 1 yetu.
Alisema mfiki finali.
Jumamosi tangazo kwa waandishi wa habari wote. Swala la nauli, bosi Kaisire kasema wote mtapata nauli, hana shida. Atakodi Costa. Tunakwenda kwa Mwalimu Yanga kuchukua milioni 1 yetu. Na Deusi Kaisire kasema milioni 1 ile yataki hata moja, 100. Kanambia 300,000 nimpe King Faida kwa sababu ya Kigoma, 700,000 niongeze mimi nauli ya kwenda Morocco.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo waandishi wa habari, hili ni tangazo. Niwaambie Jumamosi tutakutana na nini nimesema Buguruni eh? Tutakutana Buguruni, waandishi wa habari wote tunaelekea na kwa Mwalimu Yanga kwenda kuchukua. Wakati huo tunakodiwa Costa, bosi Kaisire yuko katika VAT yake mbele. Ngoma kaka kaka kaka. So makumbusho nyumbani kwake.
Shughuli inakuwa imeisha. Mnamfuata sebuleni kwake.
Gongo la Mboto anaingia kushoto pale. Nishapewa mpaka sehemu alikokaa. Tunakwenda na Kigoma. Dada yake ana gorofa toka. Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kisugu.